Rais William Ruto kwa mara nyingine tena amekariri kuwa nchi iko katika hali shwari ya kiuchumi kwani imeanza kujikwamua kutokana na madeni. Akihutubia wanahabari baada ya mkutano wa siku 3 na viongozi wakuu serikalini eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru, Rais Ruto alitangaza kuondolewa kwa Kenya kutoka kwa orodha ya nchi zilizo katika hatari ya kukosa kulipa deni, huku akisisitiza kuwa taifa halitakabiliana na madeni tena. Na mwanahabari wetu Grace Ahati anavyotuarifu, serikali imelipa sehemu kubwa ya deni lake la Eurobond, hatua ambayo imedhihirisha usimamizi bora katika masuala ya madeni.
Kenya imeondolewa kwenye orodha ya nchi zilizo katika hatari ya kushindwa kulipa deni. Hii ni kwa mjibu wa Rais William Ruto ambaye amewahakikishia wananchi kwamba uchumi wa nchi sasa uko shwari na kusisitiza kuwa serikali imeweka mikakati ya kuhakikisha kuwa Kenya haitazongwa na madeni kama hapo awali. Ruto amezungumza haya katika kikao na wanahabari huko Naivasha, kaunti ya Nakuru, baada ya kukamilika kwa mkutano wa kitaifa wa viongozi wakuu serikalini uliofanyika eneo hilo. Katika hotuba yake, Rais alidokeza kuwa Kenya imepiga hatua kwa kupunguza sehemu kubwa ya deni ya Eurobond ya dola za Marekani bilioni 2 kwa kulipa dola bilioni 1.5 mnamo Februari tarehe 12 mwaka huu.
I can now confidently say Kenya is no longer in the list of the countries that run the risk of debt default, thanks to the collective effort that has been done by my team at the Treasury and by the whole of government approach that has seen us cut down on many aspects of spending, make sure that we reduce the accumulation of expensive debt.
Ruto amehusisha maendeleo haya chanya na utekelezwaji madhubuti wa kanuni na sera nzuri za usimamizi wa madeni, huku akidokeza kuwa serikali imechukua mikakati mbalimbali kama vile kudumisha gharama ya chini ya deni na kuhakikisha kuwa fedha hizo zinatumika ipasavyo.
As a consequence of our commitment to sound debt management strategy, fiscal and general economic management policies, and the tightening of our monetary policy by the Central Bank of Kenya, investor confidence has been significantly enhanced, resulting in the appreciation of the Kenya shilling against the US dollar from an average of 162 shillings to an average of 142 shillings at the moment. In turn, this has reduced our overall debt by Kenya shillings 722 billion.
Kufuatia hatua zilizopigwa na serikali, Rais ametangaza kwamba uchumi wa Kenya sasa uko katika mkondo ambao utaleta nafasi za ajira, kufadhili uwekezaji na hata kuchochea ukuaji jumuishi nchini.
The successful turnaround has pulled Kenya away from the brink of debt distress, put our finances in good working order, and established the necessary conditions to execute the bottom-up economic transformation agenda on a sound footing. Consequently, our economy is on a trajectory that will create more jobs and more wealth, finance investment in goods and services, and usher this nation into the era of inclusive growth.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.